Kwa sauti kubwa, Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Kwa sauti ile ile kubwa unasema amen. Basi ni siku nzuri kama alivyosema mwalimu wetu, tunajifunza neno la Mungu, tunakuwa na ibada hapa ndani kabla ya kwenda kwenye vipindi. Naomba sana tupate utulivu mzuri na tujifunze neno la Mungu. Hebu wote tuseme, Biblia hutulinda tusitende dhambi. Neno la Mungu. Mmegoma. Neno la Mungu. Usiegemee kiti. Neno la Mungu. Neno la Mungu hutulinda, hutulinda tusitende dhambi. Sema kwa sauti, tusitende dhambi. Funika macho yako niombe. Bwana Yesu, tunakwenda kujifunza neno lako, na unasema neno lako ni taa ya miguu yetu. Neno lako hutulinda tusitende dhambi, tusikukosee wewe Mungu, maana umetuumba kwa sura na mfano wako. Bwana, tunaomba adui asipate nafasi ya kupanda pando lililo baya katikati ya maisha ya watoto hawa. Kwa jina la Yesu Kristo ninaomba maneno haya yote tutakayojifunza siku ya leo yakawe baraka na faida katika maisha ya watoto wako na vijana hawa. Ninaomba haya katika jina la Baba, jina la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Basi nimesema neno la Mungu hutulinda tusitende dhambi. Kwa kawaida mtu yeyote anatamani asifanye mambo ambayo ni mabaya katika jamii. Mtu yeyote anatamani asitende jambo ambalo linaleta matatizo katika familia. Mtu yeyote anatamani asitende jambo ambalo litapelekea yeye akaadhibiwa. Nitazame mimi. Mtu yeyote anatamani mahali popote alipo. Sasa hivi tuko kanisani, lakini kuna wakati tunakuwa shule, kuna wakati tunakuwa nyumbani, kuna wakati tunakwenda tunakusanyika mahali ambapo tuko wengi. Ndio maana unaona siku za leo kuna jeshi la polisi, kuna jeshi la magereza, kuna FFU. Hawa kila mtu anawajua. Nani afahamu kuhusu FFU? Kuna jeshi la majini kwenye maji, kuna watu wanalinda bahari. Hawa wote wanahakikisha usalama unakuwepo wakati wote. Hawa wote wanahakikisha nchi yetu inakuwa salama. Nalo neno la Mungu kama nilivyosema pale mwanzoni, neno la Mungu linatulinda sisi watoto, sisi vijana, sisi walimu, wachungaji, wazazi wetu, linawalinda wote tusitende dhambi. Mwambie jirani yako, neno la Mungu.